Leo ninazungumzia tatizo la kupata choo chenye makamasi. Unajisaidia choo chenye makamasi au vitu kama usaha kwenye choo au kwenye haja kubwa? Tatizo hili linasababishwa na nini? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza sababu zote zinazosababisha tatizo hili. Lakini kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Kujisaidia choo chenye makamasi huashiria kitu gani? Ukiona vitu kama makamasi au usaha kwenye kinyesi chako, unatakiwa kufuatilia hali hii kwa kina zaidi, maana inaweza ikawa ni ishara muhimu sana ambayo inaweza kukusaidia kujua nini kinaendelea kwenye mwili wako. Ni muhimu kutofautisha hali hii na kujua aina ya uchafu unaotoka kwenye sehemu ya haja kubwa na nini kinaashiria au uchafu huu unaashiria tatizo gani. Sasa tuangalie sababu kubwa ambazo zinasababisha mtu kujisaidia kinyesi chenye makamasi au hali ya usaha. Sababu ya kwanza ambayo nimeitaja kwenye video hii ni hali ya maambukizi. Yako maambukizi ya vimelea kama vile bakteria au parasite. Ndiyo maana kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa ameba anaweza kuona vitu kama makamasi kwenye njia ya haja kubwa au kwenye choo chake. Kwa hiyo maambukizi kama bakteria au maambukizi yanayosababishwa na vimelea kama bakteria au parasite. Nikakutolea mfano wa ugonjwa wa ameba. Mtu mwenye amiba au ameba anaweza kupata hali hii ya kujisaidia kinyesi ambacho kimechanganyika na vitu kama makamasi. Maambukizi ya vimelea kama Entamoeba histolytica au Salmonella huweza kusababisha hali hii kwenye kinyesi chako. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni maambukizi. Lakini pia yako maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Hapa nazungumzia sexual transmitted infections. Una maambukizi gani ya zinaa ambayo yanaweza yakasababisha hali hii? Yako magonjwa kama vile chlamydia. Endapo maambukizi haya yameshambulia kwenye eneo la haja kubwa, hapa nazungumzia habari ya rectal infection, huweza kusababisha hali ya kujisaidia kinyesi kilichochanganyika na vitu kama makamasi au mucus au hali ya usaha. Kwa hiyo hali hii pia huweza kuchangia tatizo hili au dalili hii ya kujisaidia vitu kama makamasi. Sababu nyingine ni kuwa na jipu au majipu kwenye eneo hili la haja kubwa. Hali hii pia huweza kuchangia hali ya kujisaidia kinyesi ambacho kimechanganyika na vitu kama makamasi au kama usaha. Lakini sababu nyingine ni kuwa na tatizo la fistula kwenye sehemu ya haja kubwa. Aina hii ya fistula hujulikana kama anal fistula. Inaweza pia ikaambatana na dalili hii ya kutoa vitu kama usaha au makamasi kwenye njia ya haja kubwa. Yako magonjwa mbalimbali pia ambayo yanahusu uchochezi wa utumbo. Hapa nazungumzia habari ya inflammatory bowel disease. Magonjwa haya huweza kusababisha hali ya maumivu makali ya tumbo, hali ya kujisaidia choo ambacho kimechanganyika na damu, lakini wakati mwingine huweza kusababisha hali ya makamasi kwenye choo chako. Lakini yako magonjwa mengine ambayo hujulikana kama IBS. Nazungumzia habari ya ugonjwa ambao unajulikana kama irritable bowel syndrome, ambapo baadhi ya wagonjwa mbali na kupata maumivu hupata hali pia ya choo ambacho kimeambatana na hali kama ya makamasi. Na wakati mwingine hali hii huweza kuchangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo hali ya mzio dhidi ya vyakula mbalimbali. Hapa nazungumzia habari ya allergic reaction au hali ya kutovumilia baadhi ya vyakula. Hali hii kwa kitaalamu zaidi hujulikana kama food intolerance. Kwa hiyo kama uko kwenye kundi hili, unaweza pia kuambatana na hali hii ya kupata ute au hali ya mucus au hali kama makamasi kwenye choo chako. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya sababu kubwa ambazo nimezitaja kwenye video hii. Sasa nikupe bonus tips, nini cha kufanya endapo unakutana na hali hii. Hakikisha unakunywa maji mengi kila siku, hii ni muhimu sana. Lakini pia hakikisha unakula vyakula ambavyo vina nyuzi nyuzi za kutosha. Hapa nazungumzia habari ya fibers. Hakikisha unaongea na wataalamu wa afya endapo unakutana na dalili hizi. Namba 1, unatokwa na vitu kama usaha, hali ya kamasi kwenye haja kubwa, lakini unapata maumivu ya tumbo, misuli ya tumbo kuvuta au kukaza. Hakikisha unawasiliana na wataalamu wa afya mara moja. Lakini kwenye haja kubwa au kwenye choo chako unajisaidia kinyesi ambacho kimechanganyika na damu, unapata hali ya maumivu ya mara kwa mara kwenye tumbo, unapata hali ya homa, unaharisha Hasa hali hii ikiendelea zaidi ya siku 3 mfululizo, unapata dalili ya kichefuchefu, kutapika, lakini wengine hupata hali ya kupungua uzito bila kujua chanzo ni nini. Je, una changamoto hii na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.